Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin abil Qasim al amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nari, a'adhana Allahu minha. Wa bisanad al-muttasil ila al-imam Jalaluddin Suyuti rahimahullahu ta'ala wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Qala qala Allahu ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Alam tara ila al-mala'i min bani Israila min ba'di Musa idh qalu linabiyyin lahum ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillahi qala hal asaytum in kutiba alaykum alqitalu alla tuqatilu qalu wama lana alla nuqatila fi sabilillahi wa qad ukhrijna min diyarina wa abnaina falamma kutiba alayhim alqitalu tawallaw illa qalilan minhum wallahu alimun bidh-dhalimin. Sadaqa Allahu al-azim. Tukiendelea na Suratul Baqara, sasa Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume sallam awaambie hao amaki atazame, alam tara, hukujua, ila almalai, kuwajua watu mangwengwe mangwengwe wale wakubwa wale katika hawa Banu Israili, aljamaa min bani Israila, katika Bani Israili, min baadi Musa, baada ya Musa. Alam tara, je, hukujua, ila almalai, kuwajua hawa mangwengwe, aljamaa min bani Israila, katika Bani Israili, min baadi Musa, baada yani mauti Musa, baada ya kufa Nabillahi Musa ala nabiyina wa alayhi afdalu salatu wassalam, ay ila qissatihim wa khabarihim, kujua kisa chao na habari zao. Idh qalu linabiyin lahum, pindi waliposema kumwambia mtume wao, wa huwa Shamuel. Shamuel Wakristo jina hili ulichukua kumwita mtu kumwita Samuel. Samuel huyo mtume akiitwa Shamuel. Wamesema kumwambia mtume wao, ib'ath lana malikan, maanake aqim lana malikan, tusimamishie sisi mfalme, nuqatil ma'ahu fi sabilillahi, tupigane pamoja naye katika njia ya Mwenyezi Mungu. Tafutie kiongozi mfalme, tuingie kwenye jihadi sisi, tupigane katika njia ya Mwenyezi Mungu. Tantadhibu, lipangike au ipangike, bihi, kwa mfalme kama huyo, kalimatu na kilima chetu, au itungane. Tantadhibu itungane au ipangike, bihi, kwa mfalme kama huyo, kalimatu na kilima chetu, tuwe tuna umoja, tuna mfarakano. Wanarjiu ilayhi, na tupate kurejea kwake, ikiwa tuna jambo tunarudi kwake. Qala an-nabiyyu lahum, akasema yule nabii ambaye ni Shamuel kuambia wao, hal asaitum in kutiba alaykum alqitalu alla tuqatilu, je, ikitarajiwa, je manake inatarajiwa, in kutiba alaykum alqitalu, ikifaradhishwa ikaandikwa kwenu nyinyi kupigana vita, hal asaitum bilfathi wal kasri, hal asaitum na hal asitum, in kutiba alaykum alqital, pakifaradhiwa ikaandikwa juu yenu nyinyi mpigane sasa kupigana vita, inatarajiwa nini? Alla tuqatilu, inawezekana manake, hal asaitum, je inawezekana, je inatarajiwa in kutiba alaykum alqitalu, pakifaradhiwa juu yenu kupigana vita au ikiandikwa juu yenu kupigana vita, Alla tuqatilu, msije kwa hampigani mkashindwa kupigana. Alla tuqatilu, isije kwa msipigane. Khabaru asa, hii ni habari ya asa. Wal istifham, na hii istifhamu iliyoingia mwanzo hapo, hal litaqariri tawaqui biha, kwa kuthibitisha kutukia jambo hilo, na imetokea kweli kama utakaposikia mbele inshallah taala. Qalu, wakasema baada ya kuambiwa hivyo, wamalana, tuna nini sisi, tunani alla nuqatila fi sabilillahi, tusipigane katika njia ya Mwenyezi Mungu. Walipoambiwa hivyo wao wakajibu hivi, qalu, wakasema wamalana, tunani, maana tuna nini sisi, alla nuqatila, tusipigane fi sabilillahi, katika njia ya Mwenyezi Mungu. Waqad ukhrijna min diyarina, na hakika tumetolewa sisi katika manyumba yetu, wa abnaina, na watoto wetu, bisababihim, kwa sababu yao, wa katlihim, na kuuawa kwao. Waqad faala bihim dhalika qaumu Jalut, na amewafanyia hilo kuwafanyia hawa kutokana na maneno haya waliyosema hapa Jalut, kaumu ya Jalut, tumewatoa watu wazee wao na watoto wao. Sasa hawa wanasema kuhusu wazee wao nyuma, nasema waqad faala bihim, hakika amewafanyia wao hilo, dhalika hilo, qaumu Jalut, hawa kaumu ya Jalut. Ay la mania lana minhu, hakuna kizuizi chenye kutuzuia sisi na hilo. Ma wujudi muktadaihi, pamoja muktadhihi, pamoja yale yenye kuhukumia au yenye kupelekea. Vipi sisi tusipigane? Tutapigana tu. Na hoja zao ndizo kwamba wametolewa wazee wetu na watoto wetu. Qala taala, akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, falamma kutiba alaihimul qital, zama basi zama walipoandikiwa walipofaradhiwa wao kupigana, tawallau anhu wajabunu, tawallau, wakapanyongo, wakasema haiwezekani. Kumbe kweli wameona kama ametamka. Sasa vita hivyo, tawallau, wakapanyongo anhu, na kukupigana, wajabunu, na wakafanya woga, wakaingiwa na woga, illa qalilan minhum, isipokuwa wachache katika wao. Wahum alladhina abaru nahra, nao ni wale ambao wameupita mto, maa Taluti, pamoja na huyu Taluti. Huyu Taluti ndio huyo mfalme aliochaguliwa, maa Taluti, pamoja na Taluti, kama sayati, kama itakapokuja. Wallahu alimun bidhalimin, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi mno kuwajua madhalimu. Famujazihim, basi ni mwenye kuwalipa. Wasala an-nabiyu rabbahu irsala malikin faajabahu ila irsali Talut, akaomba huyu mtume wao, mtume akamwomba nani huyu Samuel, akamwomba bwana wake irsala malikin, kumtumiliza mfalme. Faajabahu, Mwenyezi Mungu akamjibu huyu ni nabii huyu Samuel, ila irsali Talut, kwamba atamtumiliza huyu Talut. Tayib, hii kisa hichi kwamba anasema kisa hiki kwamba wamesema wale mangwengwe kama tulivyosema ni man ashrafu aljamaa, maana al ashrafu mangwengwe, wale watu wa watukufu kabisa. Liannahum, kwa kuwa wao, humul ladhina yamlauna alaina haibatan wa unsa, wameitwa mangwengwe maana watu ambao wale wakubwa, mtu yote akiwaona wanaona watu hao wana haiba, watu wakubwa watajua hawa ni watu watukufu katika Banu Israili. Kisa hichi kwamba wakati alipokufa Nabii Musa alimweka khalifa baada yake katika Banu Israili Yusha bin Nun. Faqama bil khilafa, akasimama kwa khalifa huyu haqa alqiyam, haki ya kusimama. Thumma lamma mata takhallafa alayhi Kalib, akakalia nyuma yake Kalib. Thumma Hisqil, thumma Ilyas, thumma Yasa, watu mitume. Faqamu jami'an bil khilafa kaman qablahum, wakasimama wote kwa khalifa kama waliokuwa kabla yao. Thumma dhaharat lahum al-amalika, wakadhihiri kote ile al-amalika. Wakanu fi baladin qaribatin min Bait al-Maqdis, walikuwa karibu na mji wa Bait al-Maqdis. Yuqalu laha Filistin, huo mji unaitwa Filistin.
Wa hum min auladi Amliq, na wao wameitwa al-Amalika, wanatokana na watoto huyo Amlik, ni katika jumla ya watoto huyo Amlik bin Adi. Faghalibu ala kathiri min biladihim, wakashinda kwa wengi katika mji wao. Wa asaru, na kuwateka. Faghalabu wa asaru, na kuwateka min abnai mulukim, katika watoto wale katika ile miji ambao wao wameshinda na kuwachukua watoto wa mfalme wao. Arba'amiatin wa ziyada, 400 na zaidi. Wadharabu alaihim aljizya, na wakawekea kutoa kodi. Walam yakun fihim idhaka nabii, wakati hakuwa na mtume, wala dhurriyati nabii, wala dhurriya wa nabii, illa mraat, isipokuwa mwanamke habla, alikuwa mwenye mimba, min dhurriyati Lawa, na kutokana na huyu dhuria wa Lawa, min auladi Yaqub, Lawa katika jumla katika watoto wanatokana na Abdullah Yaqub alayhi salam. Fawaladat ghulaman fasammathu Shamwila, akamzaa mtoto akamwita jina Shamuel, ndio huyu mtume. Falamma kabura, alipokuwa mkubwa, nabaahu Allahu alayhim, Mwenyezi Mungu akampa utume kwao. Wa arsalahu ilayhim, akamtumiliza. Thumma innahum talabu minhu malikan, kisha wao wakamtaka huyu Shamueli kwamba tunamtaka sisi utupe mfalme, yuqimu amrahum, ili wapate kuwasimamishia jambo lao. Wayushiduhum lima fi salahuhum, na aongoze katika jambo ambalo ndani yake kuna kutengea kwao na kwa mambo yao mazuri. Faqama lahum Talut, huyu Shamuel akamsimamisha huyu mfalme anaitwa Talut, ila akhiri ma qassa Allah, mpaka mwisho namna alivyosimulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayib. Basi akasema Mwenyezi Mungu, alam tara ila almalai min ba'di Musa min bani Israila min ba'di Musa idh qalu linabii lahum ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah, mpaka mwisho wa aya hii. Tayib, na kama tulivyoeleza ndani ya hashia, basi Mwenyezi Mungu akawaambia, waqala lahum nabiyuhum, akasema kuambia wao mtume wao naye ndio Shamuel, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, qad ba'atha lakum Taluta malika, hakika amempeleka kwenu nyinyi, ametumiliza kwenu nyinyi Talut huyu malika, hali ya kuwa yeye ni mfalme. Qalu, akasema anna yakunu lahu almulku alaina, yani kaifa yakunu lahu almulku alaina, vipi utakuwa ufalme wake juu yetu sisi? Wa nahnu ahqqu bilmulki minhu, na sisi ndio wenye haki zaidi kwa ufalme kuliko yeye huyu. Tayib, li'annahu laysa min sibti almamlakati, li'annahu laysa min sibti almamlakati, kwa sababu yeye hakuwa katika fuko la ufalme, kwa sababu yeye hakuwa katika fuko la ufalme, wala nubuwa, wala hakutokana na unubuwa kwamba kuna wazee wake hata walikuwa manabii. Wakana dabaghan, huyu alikuwa ni dabagh. Dabagh ni mtu ambaye mwenye kutengeneza ngozi zile, akazidibaghi, akadabaghi, maana ngozi kama mnyama amekufa inakuwa ni najisi, na tunahitaji kama nyama ngozi ya mbuzi, nini ngozi ya mbuzi, wanyama hawa wengine waliokuwa sio najisi kama mbwa na nguruwe, tunataka nyama ngozi yake, basi tunaidibaghi kwa vitu vikali, bihirifin, kama mfano chokaa au magadi au mavi ya ndege, kisha inasuzwa kuondoshwa ile vundu na harufu mbovu iliyokuwa katika ile ngozi. Sasa hiyo kazi yake ilikuwa hiyo, huyu Talut. Au ra'iyan, au alikuwa ni mchungaji, anachunga wanyama. Sasa sema itakuwaje sisi awe mfalme mtu kama huyo? Sasa ndio Mwenyezi Mungu ataka, wanapingana na Mungu hao. Hawa ndio Banu Israili. Wakasema kaif, manake anna yakunu lahu almulk, manake kaifa yakunu lahu almulk alaina, vipi utakuwa ufalme kwake juu yetu sisi tutawale mtu huyu? Wa nahnu ahqqu bilmulki minhu, na sisi ndio tuna haki, wenye haki zaidi kwa ufalme kuliko yeye. Na Mwenyezi Mungu anasema kulillahumma malikal mulki, sema Mwenyezi Mungu wewe ndiye mwenye kumiliki ufalme huu. Tuti mulka man tasha, unampa ufalme umtakaye. Watanzi'u mulka mimman tasha, unautoa ufalme kwa mtakaye, ukamnyang'anya ukampokonya. Watu'izzu man tasha, unamtukuza mtakaye. Watudhillu man tasha, unamdhalilisha mtakaye. Biyadika alkhair innaka ala kulli shay'in qadir, kwako wewe ndio kuna khairi tu na wewe ni mweza jua kila kitu.
Sasa huu tena ni amri sana toka, sio kama kumepita kura ukasema labda kupita mzengo hapa, mtu wetu kaangushwa chini kwa makusudi, kachagua Mungu bwana. Umefahamu eh? Sio kama imepita kura alafu kumepita mizengo labda akaanza kulalamika. Mwenyezi Mungu alafu amemuomba yule mtume, na mtume hafanyi jambo ila kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio akamwambia inna Allaha, akamwambia ni waqala lahum nabihum inna Allaha qad ba'atha lakum Taluta malika, hakika Mwenyezi Mungu amepeleka kwenu nyinyi, ametumiliza kwenu nyinyi Taluta huyu malika, au kwamba ni mfalme, aliyekuwa ni mfalme. Qalu anna yakunu lahu almulku alayhi, vipi itakuwaje awe na ufalme juu yetu sisi, wa nahnu ahqqu bil mulki minhu, sisi ni wenye haki zaidi kwa ufalme kuliko yeye. Naam, basi walam yuta sa'ata min almal, wanaendelea kusema wala hakupewa ukunjufu wa mali. Wanazidi kumsimanga kusema kwamba huyu hafai kabisa huyu, maana hana mali. Mfahamu? Yastainu biha, kwamba anajisaidia kwa mali kama hiyo, ala iqamati mulki, ala kusimamisha ufalme. Ataingia vipi kushika ufalme? Hana hata mali, vipi itakuwa kazi? Qala an-nabiyu lahum, akasema nabii kuambia yule Shamuel, inna Allaha astafahu, hakika Mwenyezi Mungu ndio amemteua huyo, amemchagua. Sasa mambo yote yanatoka kwa Mungu, kila kitu kwa Mungu anawategemeza. Mungu ndio aliyempeleka, Mungu ndio aliyemchagua. Ikhtarahu lilmulki, amemchagua yeye kwa ufalme, alaikum, juu yenu. Wazadahu bastatan fil ilmi wal jism, angalia, akamkunjulia Mwenyezi Mungu, sio kwenye mali. Akili zao wao kwamba mtu hawezi kuwa mfalme mpaka awe na mali. Mwenyezi Mungu amemkunjulia wabasta, akasema nini? Wazadahu bastatan, akamkunjulia Mwenyezi Mungu huyu Talut bastatan, yani siatan, ukunjufu, fil ilmi, katika ilmu. Ilmu ndio kitu muhimu. Huyu mtawala awe na elimu. Akitakuwa na elimu basi watu watayumba. Na Mtume salama akaamrishwa Mwenyezi Mungu, qul rabbi zidni ilma, sema Bwana wangu nizidishie mimi ilmu. Hakuambiwa nizidishie mali wala nizidishie watoto wala nizidishie sijui kitu kadhaa. Ni ilmu ndio itakayomuongoza yeye na watu wakamfuata kwa sababu ya elimu yake. Itakuwaje uongozi bila elimu? Haiwezekani. Lazima awe na elimu. Basi akamzidishia, wazadahu bastatan fil ilmi wal jism, Mwenyezi Mungu akamzidishia yule Talut ilmu wal jismi, na mwili. Wakana a'lam, maana kiwiliwili kile, wakana a'lama bani Israila, yeye alikuwa ndio mtambuzi mno mwenye elimu zaidi katika bani Israili yaumaidhin, siku hiyo. Wa ajmalahum, na ndio mzuri wao zaidi. Wa atammahum khalqan, na ndio aliyetimia zaidi kwa umbo. Manabii wote kwa ufupi, huyu ni mfalme tu basi, lakini Mwenyezi Mungu naye kampamba vizuri, ana elimu zaidi kuliko akitaka kujinata, basi sisi kuna mtu ana elimu, hakuna mwenye elimu zaidi yake. Wakitaka kujinata kwamba kuna sisi, maana wewe itakuwaje sura yako umekaa kimafamba mafamba, kuna mtu mzuri hujaelekea kabisa kwa mfalme, basi yeye ndio alikuwa mzuri wao. Ikija katika umbo lake lilikuwa ni zuri zaidi. Wa atamahum khalqan wallahu yuti mulkahu man yasha, na Mwenyezi Mungu anampa ufalme wake amtakaye. Itaahu, make kumpa ule ufalme, la itiradha alayhi, hakuna kupingana tena, hakuna kupinga, hakuna atakayeingia kati, haiwezekani huyu kwa alikaa vile vile akamndio mfalme. Wallahu wasi'un alim, na Mwenyezi Mungu ndiyo mkunjufu fadlahu wa fadhila zake akazitawanya kuzitoa. Alimu ni mjuzi, biman huwa ahlun lahu, kwa yule ambaye yeye ni ahli, kwamba yeye anafaa kuwa mfalme, yeye Mwenyezi Mungu anayetambua. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Mwenyezi Mungu ndiye anayejua, nyinyi hamjui kitu. Naam, akasema pale li'annahu laysa min sibti almamlaka, hakuwa katika fuko la mamlaka, katika fuko la ufalme lile. Ai likauni lam yakun min dhurriyati Yahudha bin Yaqub, hakuwa katika lile dhuria wa ule Yahudha mtoto wa Yaqub. Walan wa qawlu walan nubuwa, ai likauni lam yakun min dhurriyati Lawa, hakuwa katika wale dhuria wa Lawa, bal huwa min dhurriyati Binyamin asghar auladi Yaqub. Binyamin yule ndugu yake na wallahi Yusuf ambaye ndio alikuwa shakiki wake, mtoto wa mwisho wa Nabii Yaqub Binyamin, ndio wanamuita Wakristo wanamuita Benjamin, Binyamin, wanamuita Benjamin, Binyamin ndugu yake Nabii Yusuf yule wa mwisho ndio shakiki wake, ndugu yake baba mmoja mama mmoja.
Auladi Yaqub. Wakanat dhurriyatuhu, walikuwa dhuria zake huyu Binyamin, la nubuwata fihi, hakuna alopata utume katika dhuria zake, hakuna alikuwa utume wala mamlaka wala kupewa kwamba alikuwa kuna mtu alikuwa maliki mfalme, hakuna. Bali uqimu fil hiraf, bali wao walisimamishwa katika kazi tu za mikono adania, tena kazi duni, ni kama hivi dabagh, mchungaji, mfahamu eh? Sababu kitu gani? Min ajli maasihim, kwa sababu ya maasi yao Mwenyezi Mungu akawapokonya zile neema. Hakuna tena mtu kutoka mtume katika tumbo lao ule, wala kutoka mtu kwamba ni mfalme. Kawa sasa hali zao duni kwa sababu ya maasi. Maasi yanaondosha neema. Ndio katika zile dua za istikhara, Allahumma inna a'udhu bika min adh-dhunubi allati tuzilu ni'am wa a'udhu bika min adh-dhunubi allati tujibu niqam. Najilinda kwako Mwenyezi Mungu na maasi, madhambi ambayo yanapelekea kuondosha neema. Kuna maasi mtu akifanya madhambi yale, neema Mwenyezi Mungu anampokonya. Alafu mtu anakuja kushangaa, mbona imekuwa hivi? Ni maasi, madhambi yale. Alafu anasema wa a'udhu bika min adh-dhunubi allati tujibu niqam. Maasi mengine, madhambi mengine yanamletea mtu mateso. Sasa wachana mbali kupokonywa nini neema, mateso, anapatwa na mitihani na mabalaa. Alafu anajiona nimekosa nini mimi? Anajua, anajiuliza tu mwenyewe, sijui istifhamu gani tuite, anajiuliza mwenyewe. Haya, hiyo ndio sababu iliyopelekea kumpa huyu Mwenyezi Mungu, kampa mfalme huyu nani, Talut. Na huyu alikuwa ni mtambuzi katika Banu Israili, huyu Talut. Fakana a'lamu Bani Israili, a'lam, fakana yahfadhu Taurat, alikuwa anahifadhi Taurat aliyoteremshwa na Baba Musa alayhi salam. Wa qawluhu wa atammahum khalqa, ay fakana yazidu ala ahli zamani bikatifaihi wa rasi, yeye katika wale watu waliokuwa katika wakati ule, yeye amewazidi mabega yake haya na kichwa chake yuko juu kuliko watu wote wale. Huyu Talut Mwenyezi Mungu ajalia umbo lake kubwa, mabega na kichwa chake kimewazidi watu wote wale. Isije akaja mtu tena ati yeye amtizame raia wake hivi, ile raia amtizame Talut hivi, mfahamu eh? Na katika miujiza ya Mtume sallam hakutani na mtu mrefu ila wanakuwa wote kwa sawa sawa. Hamwangalii hivi mtu yote alikuwa mrefu Mtume sallam. Sasa hapo ijulikani yule mrefu anashuka au yeye Mtume anapanda. Hiyo katika miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sadiki ukitaka, anasema sadiki ukitaka eh? Kwa hutaki pati dhambi, wala bora usipinge tu, ikija kama limethibiti alafu ukapinga. Umefahamu? Hiyo ndio hatari. Tayib. Anasema qila, pamesema warada, imekuja annahu lamma daa Shamuel rabba, zama alipoomba Shamuel kumwomba bwana wake ayabatha lahum malika, kwamba ampelekee atumilizie hawa watu mfalme. Atahu Allahu qarnan, Mwenyezi Mungu alimpa pembe. Fi, ndani ya pembe ile tibun, kuna manukato, wa yusamma tibul qudsi, inaitwa tibul qudsi manukato yale. Wa asa, na mna fimbo. Wa auha ilayhi, na akamtumia wahi, idha dakhala alayka rajulun ismuhu Talut, atakapokuingia kwako akaja mtu anaitwa Talut, fanzur fil qarni, angalia ndani ile pembe. Fa idha fara, ile tib ikipanda hivi kama kuchemka vile, ikipanda juu fadahini rasahu bihi, ile tib ichukue ile manukato umpakae nayo huyu Taluti katika kichwa chake, alama kama kia moja hivi. Waqsihi bil asa, na kimo chake akija mpime mlinganishe na hii fimbo hii, ikiwa iko sawa maneno yanakuja. Fa idha jaa tuluha, akija na yeye na urefu wa sawa na ile fimbo, fa huwa almalik, basi huyo ndo mfalme huyo. Falamma dakhala alayhi, alipokuja huyu Talut akaingia kwa huyu Shamuel, faala bihi kama umira, akafanya kama alivyoamrishwa. Kwanza alichukua ile fimbo akampima, akamwona sawa sawa, basi akachukua na mafuta ndani ile, akatizama kwanza ndani ile pembe, akaona yule uturi ule umepanda juu, basi akaweka fimbo, akamwona kimo chake sasa na fimbo, akachukua ule uturi akampaka nao kichwani. Faala kama umira, fa idha huwa tuluha thumma dahana birasi, pinda aone urefu wake kama ile fimbo, akampaka ule uturi katika kichwa chake, bidhalika duni, kwa ile mafuta. Waqala lahu inna Allaha Samueli akamwambia Talut, hakika Mwenyezi Mungu ja'alaka mulkan, amekujalia wewe malikan, amekufanya wewe kwamba ni mfalme ala bani Israila, kwa bani Israili. Faqala kaifa dhalika, itakuwaje hivyo? Ma anni adna minhum, pamoja mimi ni mtu duni kuliko wao, ni mimi ndo chini wao, kama sifa yake iliyotajwa huko nyuma, alikuwa dabagh au alikuwa rai, mchungaji. Faqala lahu Samuel akamwambia, Allahu yuti mulkahu man yasha, Mwenyezi Mungu anampa ufalme wake amtakaye, usikatae. Alafu akasema qulu alimu biman huwa ahlu lahu, Mwenyezi Mungu anamjua ule alikuwa ahlu na ule ufalme. Fala haraja alayhi fi fi'li wala tarik, hakuna ubaya kwake katika kufanya jambo na kuacha, kwa sababu kishachaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayeb, qala, akasema yule nabii, waqala lahum, akawaambia, waqala lahum nabii, akawaambia nabii wao, mtume wao, lamma talabu minhu ayata mulki, zama walipotaka kwake alama za ufalme wake, zama walipotaka kwake alama za ufalme wake. Naam, waqala lahum, akawaambia nabiyuhum, mtume wao yule Samueli, akamwambia lamma talabu minhu ayata ala mulki, kwamba alama juu ya ufalme wake. Wewe mnatuambia huyu kwamba ni mtume, tuoneshe basi alama zake kama huyu atakuwa ni mtume. Akasema inna ayata mulki, alama ya ufalme wake, an yatiyakum tabutu, ni kukujieni nyinyi sanduku. Sanduku fihi sakina, ndani ya sanduku hiyo kuna nini? Kuna utulivu. Min rabbikum, kutoka kwa Mola wenu. Wa baqiyatun, na kuna masazo. Masazo vitu vile vilobakia inaitwa masazo. Kama watu wamekula kitu kimebakia au kuna vitu ndani vimetolewa vimetumiwa, kuna vilobakia inaitwa masazo. Basi ndio bakia. Mimma taraka alu Musa, katika alioacha Nabii Musa, wa alu Harun, alioacha Harun. Tahmiluhu almalaika, ndani ya sanduku mna vitu hivyo alivyoacha Nabii Musa na Nabii Harun. Tahmiluhu almalaika, sanduku hilo wanalichukua malaika wanalibeba. Hiyo ndio alama itakayojulisha kwamba huu ufalme ni wake yeye huyu Talut. Inna fi dhalika, hakika katika hilo, la ayatan, ni alama lakum, kwenu nyinyi, ala mulki, juu ufalme wake, in kuntum mu'minin, mkiwa waumini. Tayib, bas waqala lahum nabihum lamma talabu minhu ayatan ala mulkihi, akasema kuambia na mtume wao sababu alipotaka alipomwendea wale mtume wao nataka alama kujulisha kwamba Taluti yeye ni kweli atakuwa mfalme, alama gani tuoneshe basi tujue kwamba kweli huyu atakuwa ni mfalme wetu. Akasema inna ayata mulki, hakika alama ya ufalme wake, an yatiyakum tabuti, ni kukujeni nyinyi sanduku. Sunduku, asunduku ni sanduku. Kana fi suwarul anbiya, ndani ya sanduku lile ndani mlikuwa mna sura, picha za manabii. Manabii anzalahu Allahu ala Adam, manabii wote kama picha zinazotandikwa mitaani wakati wa chaguzi, picha ya rais, mtu akajua wabunge hawa ama wakilishi ndo hawa, basi picha zote sura za mitume zimo ndani ya sanduku hilo. Anzalahu Allahu ala Adam, aiteremsha kwa Nabii Adam, wastamarra ilaihim, ikaendelea sanduku hili kwao. Faghalabathum alamalika, hawa jamaa Amalika koi wakawashinda hawa Banu Israila alayhi, juu lile sanduku, wa akhadhuhu, wakalichukua lile sanduku hawa Amalika. Wakanu hawa walikuwa Banu Israila yastaftihuna bihi, wakitaka wanusuriwe, wakitaka wapate ushindi bihi, kwa sanduku kama lile. Sijui tutasema shirki hii ndio hiyo zote tawasuli hizo, wanakwenda na sanduku lile, basi wao linatangulizwa kama utakavyosikia inshallah taala. Ala aduhim, juu ya adui yao, wakanu walikuwa yastaftihuna bihi, hawa Banu Israila wakitaka kushinda, maki wapate fathi na nasri, kushinda bihi, kwa sanduku lile, ala aduhim, juu ya adui yao, wayuqaddimunahu fil qital, wanalitanguliza mbele wakienda vitani, sanduku lile wanachukua na kwenda nalo mbele, wayaskununa ilayhi, na wanatulia kwenye ile sanduku, likiwepo ile sanduku wanapata utulivu, wanatulia, wayaskununa kama qala taala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu mtukufu, fihi sakinatun min rabbikum, ndani yake kuna utulivu kutoka kwa Bwana wenu.
Ndani ya hilo sanduku, fi, ndani ya sanduku, sakinatun, kuna utulivu, tumaaninatun, kuna utulivu, liqulubikum, tumaaninatun liqulubikum, kuna utulivu wa nyoyo zenu. Nyoyo zenu zinatulia. Kwa sababu gani? Wao wanalichukua wanakwenda vitani na wanayakini wakilichukua wanashinda, na wakawa wanashinda. Kwa nini zisitulie nyoyo zao? Wanatulia. Min rabbikum, kutoka kwa Mola wenu, sakina inatoka kwa Mola wenu. Wabakia, na ndani ya sanduku ile mna masazo yale yaliyobakia, mimma taraka alu Musa, katika ambayo wameacha alu Musa, mkusudia ni Nabii Musa mwenyewe, wa alu Harun, na Nabii Harun, ai tarakahu, watu wawili hawa Nabii Musa na Nabii Harun, ala nabina wa alihima wa alihim afdalu salatu wassalam, tarakahu, wameliwacha ili sanduku, huma wao, wahia, na ili sanduku hivyo, hiyo bakia hiyo, wahia, na hiyo bakaya, maanake bakia zilibakia ndani, na ala Musa, viatu viwili vya Nabii Musa, wa asahu, na mna fimbo yake, wa imamatu Harun, na kilemba cha Nabii Harun. Shirki ukichukua vitu kama hivyo wewe unataka kutabaruku navyo, hawa wanakwenda navyo wapi? Wanakwenda navyo vitani. Wakafizu min almanni, na kapu iliyokuwa inatiwa manni na salwa inatoka huko juu mbinguni, wapi? Peponi, kama peponi kama mbinguni. Wakafizu, na kapu min almanni ya man alladhi, kapu ambayo kana yanzilu alaihim, ilikuwa ikiwashukia juu yao. Waradhadhu alwahi, na vigae vya vile mbao zile za Nabii Musa zile za Taurati, vigae wengine wanasema vingerengeza. Vingerengeza ni vile vigae, kitu kishavunjika vipande pande vile vinaitwa vingerengeza. Vingerengeza vipande vile vya vigae vya mbao ile alitupa chini Nabii Musa akaivunja kwa hasira zake. Tahmiluhu, sanduku hili wanalibeba wanalichukua almalaika, malaika, halu min fa'ili, yani hali ya kuwa wanalichukua malaika. Yaatikum, wanakujieni nyinyi, linakujieni nyinyi sanduku hili. Inna fi dhalika, hakika katika hilo, la ayatan lakum, ndio alama kwenu nyinyi, ala mulki, juu ya ufalme wake huyu Talut, in kuntum mu'minin, mkiwa nyinyi ni waumini. Fahamalatu almalaikatu baina as-samai wal ard, wakalichukua ile sanduku. Sasa wamwambia litakuja sanduku, ndio malaika wakalichukua lile sanduku baina samai wal ardhi, wako katikati baina mbingu na ardhi, wanaona malaika mbeba sanduku hao. Wa hum yanzuruna ilayhi, na wao wanaliangalia ile sanduku, wanalitazama. Hatta wada'athu inda Talut, mpaka kaja kaliweka mbele ya ule Talut ambaye alichaguliwa na Mwenyezi Mungu kuwa mfalme, kaliweka mbele yake pale. Faaqarru bimulki, basi hapo tena wakakubali, wakathibitisha kweli huyu atakuwa ndio mfalme. Watasarau ila jihadi, wakakimbilia wakafanya haraka kwenda kwenye jihadi. Fakhtara min shababihim 70,000. Huyu Talut akawachagua katika wale Banu Israil mashababu mabarobaro 70,000, mabarobaro tu. Mwisho walikuwa watu wengi sana, mabarobaro tu, watu wazima akiweka mbele, watoto hakuna, watu wazima wakaa mbali, mabarobaro 70,000, kwa wengi sana wa Banu Israili. Lakini na wingi wao wote huo na mitume wengi wote hawajashinda umma huu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huu ni umma mkubwa sana na umefadhiliwa kwa mengi kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam, hawa wakati unapokwenda, sijui hii sanduku hii inaweza ukasema zanduku, ukasema kwa sini sanduku, lakini kwa swadi na ukasema sunduku ndio afsah, ndio fasaha zaidi. Wakana min khashabi shimshari, natokana na mbao ya sijui mti gani wa shimshari. Kuna mti saji, sijui msonobari, sijui mshimshari, shimshari, sijui mti gani. Watuluhu thalathat adhru'i, sanduku hili lilikuwa na urefu dhiraa 3, wa ardhuhu dhiraan, na upana wake dhiraa 2, dhiraa ni hiyo. Mumawahu bidhahabi, umepaka sanduku hili limepakwa dhahabu. Ukiliona utaona ni sanduku la dhahabu, lakini la mti huo ashimshar. Wa kana inda Adam fihi suwarul anbiya'i jamihim, lilikuwa kwa Nabii Adam kwanza, na ndani yake mna picha za manabii wote. Wa fihi suratu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, pia kulikuwa kuna picha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa baitihi wa baituhu, na wa suratu baiti, na sura ya nyumba yake, wa ashabi, na sura za masahaba zake zimo ndani ya sanduku. Tazama fadhila za umma kwa sababu Mtume mpaka na masahaba wake tu, masahaba wale mtu mwingine hamna, picha zimo ndani. Wa qiyamihi yusalli bainahum, na kisimamo chake Mtume sallam Pia imo ndani vinaonyesha kwamba anawasalisha maswahaba wake sallallahu alaihi wasallam wa ridwanullahi alaihim. Thumma tawarathatuhum dhurriyatu Adam, kisha kaanza kulirithi lile, kurithiana baadhi yao kwa baadhi wale dhuria wa Adam, ila an wasala li Musa, mpaka ikafika kwa Nabii Musa. Fakana yadhau fihi taurata, Nabii Musa alikuwa akiweka Taurati ndani ya sanduku lile. Wa wadaa fihi baqiyat alalwah, na zile mbao alizozivunja zikavunjika vunjika vipande, akavitia ndani mle, allati takasarat, ambayo imevunjika. Thumma akhadhahu banu Israila, wakalichukua sanduku hilo banu Israila baada Musa, baada ya kuondoka na Baba Musa kufa. Wakanu walikuwa idha kharaju lilqitali, wakati walipotoka kwenda kupigana vita, yuqaddimunahu baina aydihim, walitanguliza aleka mbele yao. Wakanat almalaikatu tahmiluhu fawqa ru'usi almuqatilina, malaika alikuwa akilibeba ile sanduku juu ya vichwa wale wenye kupigana. Thumma yashrauna fil qital, kisha wanaliweka katika vile vita kupigana. Fa idha sami'u sayhatan, wale Banu Israila wakisikia ukelele, tayaqanu an-nasra, hapo tena wanakuwa na yakini, ushindi huo. Hii ndio ilikuwa kazi ya sanduku hilo. Falamma inqaradat anbiyahum, walipoondoka kumalizika mitume yao, sallata Allahu alaihim al-amalika, Mwenyezi Mungu akaatilia nguvu wa Amalika washinda wa Banu Israil bisababi fasadihim, kwa sababu ya ufisadi wao. Fa akhadhu minhum al-amalika, wakalichukua kutoka kwa Banu Israila asanduka, ile sanduku, wajalu, wakalijalia fi maudhil bawli wal ghaib, mashetani hao wakalipeleka choni, anataka kwenda haja aende akafanya huko kwenye sanduku hilo. Sanduku lilikuwa na mambo makubwa haya. Falamma arada Allahu idhara mulka Talut, idhara mulki Talut, alipotaka Mwenyezi Mungu kudhihirisha ufalme wa Talut, sallata Allahu alaihim albala, Mwenyezi Mungu akawasaliti wale alamalika, wale alamalika, akawasaliti na bala. Fakana kullu man bala indahu, akawa kila aliyokwenda kwenda haja ndogo pale, ibtulia bilbawasir, Mwenyezi Mungu mmoja kwa bawasiri. Kila kwenda kufanya haja ndogo katika ile sanduku, Mwenyezi Mungu anamuonja na bawasiri. Bawasiri ni ugonjwa thakili kabisa, naudhu billahi min dhalik. Imamuna Imam Shafi radhiallahu anhu alionjwa na ugonjwa huu, ulimsumbua sana. Bawasiri ni mtu kutoka na damu katika njia ya nyuma, au kutoka kinyama, au inawaka moto, iko sampuli nyingi ni bawasiri. Basi kila anakwenda haja pale atapatwa na bawasiri. Na bawasiri ni ugonjwa ni mzito sana. Hata kharabat khamsatu biladi, mpaka ikawa magofu miji mitano min biladim, katika miji yao. Falamma kamura khawfuhum, ilipokuwa kubwa hofu yao, minhu, kutokana na lile sanduku, akhrajuhu lilkhala, wakalitoa wenyewe kwenye choo, wasema hili ndio lileta matatizo hili, wakalitoa. Thumma hamalatu almalaika, wakalichukua malaika, wa atat bihi li Talut, wakaja nalo kwa Talut. Kisha karithiana wale wadhuria Adam kama tulivyosema, wakanu yastaftuna. Hizo zote tushazieleza inshallah taala. Kwa kuchunga wakati tutakomea hapo, tutakuja kueleza tu nukta ndogo ndogo tulikuwa tumeziacha zinazofungamana na aya hii. Kesho inshallah taala tutakuja kumalizia hiyo, kisha tuondokee na falamma fasala Talutu biljunudi. Wallahu wa rasuluhu alam, wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.